Kwa majina naitwa Abdalla Ali, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tindiga, kata ya Ungalimitedi, halmashauri ya jiji la Arusha. Leo siku ya tarehe 25, katika mtaa wetu kulikuwa kuna nyumba ambaye ilikuwa ni sehemu ya kukutania watumiaji wa dawa za kulevya maarufu walaunga, ambapo leo hii tumeweza kufanikiwa kubomoa nyumba hii kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kitengo cha madawa kulevya pamoja na familia. Nyumba hii ilikuwa ni sehemu ambapo wanakutana watumiaji wa madawa ya kulevya na ni eneo ambalo wamekuwa wakijifichia, wananunua madawa na kuja kuyatumia katika eneo hili. Lakini baada ya kuona changamoto hii ambayo imekuwa ikileta uhalifu katika eneo la mtaa wetu, tuliamua kuishirikisha familia ili kuweza kutatua changamoto hii. Na baada ya kushirikiana na familia pamoja na jeshi la polisi na kitengo cha kudhibiti madawa ya kulevya, familia waliweza kutuelewa na hatimaye kuweza kuridhia kuibomoa nyumba hii ili kuweza kukomesha eneo hili kwa ajili ya madawa ya kulevya. Na kama unavyoona hapa shughuli zinaendelea siku ya leo, siku ya tarehe 25, ni tunaweza kubomoa jengo hili na hatimaye tutakuwa tumetokomeza eneo hili ambalo lilikuwa ni la kujificha vibaka na watumiaji wa madawa ya kulevya. Kipekee niweze kuwashukuru jeshi la polisi, lakini sana sana niweze kuwashukuru Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa ushirikiano ambao wameonyesha na jitihada ambazo wamezionyesha mpaka kuweza kufanikiwa kubomoa jengo hili na hatimaye naamini mtaa wetu utakuwa salama. Lakini pia niweze kuwashukuru familia kwa mwitikio wao mzuri na uelewa wao ambao wameweza kukubaliana nasi kwa kukomesha jambo hili kwa kuvunja nyumba hii ambayo ilikuwa haitumiki. Nyumba hii ilikuwa ni pagara ambalo limekuwa ni sehemu ya kujifichia. Lakini pia baada ya kukomesha hili, naamini itakuwa ni mwanzo mzuri kwa mitaa mingine na maeneo mengine kuweza kubomoa majengo ambayo hayatumiki kama hayana uendelezo wa aina yoyote. Watumiaji wa dawa za kulevya huyatumia kama sehemu ya kujifichia na kutumia madawa. Kwa mfano ukiangalia leo tuliweza kutoa sindano nyingi ambazo zimetumiwa ambazo ni hatari kwa watoto wetu, kwani sindano hizo ambazo zinaweza kuwa na damu ndani, huwezi jua damu hiyo ina magonjwa ama nini, ambapo watoto wataweza kuziokota na huenda zikawaletea madhara au magonjwa ambayo yasiyowezekana. Na ukiangalia serikali inajitahidi kupambana na dawa hizi za kulevya, na ili kuweza kuonyesha ushirikiano, sisi kama serikali ya mtaa tumekuwa mstari wa mbele kuweza kupambana kwa kupiga marufuku, kuwakimbiza na tunapowakuta tunawaondoa. Lakini leo hii pia mimi kama mwenyekiti wa mtaa nitoe shukrani kwa niaba ya mtaa wetu mzima na kata ya Ungalimitedi kwa jeshi la polisi, lakini pia kipekee sana sana shukrani hizi nizitoe kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kwani wamekuwa na moyo wa kipekee, wamekuwa wakijitoa na wamekuwa wakipambana mpaka leo hii kuweza kufanikisha zoezi hili la kuweza kubomoa jengo hili ambalo lilikuwa ni hatarishi katika mtaa wetu, na si mtaa tu pia, lakini kata kwa ujumla na jiji. Lakini mbali ya kuwa na jiji, lakini pia limekuwa hatari kwa taifa, kwani kuathirika kwa vijana hawa kuathiri eneo letu tu la mtaa Tindiga au eneo la jiji la Arusha, bali ni taifa kwa ujumla, kwani kwa kutumia madawa huku tunapoteza nguvu kazi, lakini baadaye tutakuwa na taifa ambalo litakosa viongozi, tutakosa watu wote kutokana na haya madawa kulevya.
Mwenye boma hili alifariki, nafikiri na familia ilibaki chache kama wanawake vile, wanawake walibaki chache, wachache, wakashindwa kuendeleza hili boma la babao, sababu walikuwa wameolewa, kila mmoja ana bwanake. Sasa vijana wakawa wanajaa humu ndani. Sasa vijana walikuwa wanajaa, unakuta, maana mimi ni jirani, nakuja hivi unakuta boma limejaa vijana wasioeleweka. Sasa mwenyekiti hangeweza kuvunja hili boma, yaani ni serikali ya mtaa, haingewezekana mwenyekiti kusimamia boma la mtu kuvunjwa. Kwa hiyo mlivyokuja nie kuja kuvunja ni kitu cha kushukuru, ili kama wanaweza kuendeleza waendeleze, na kama hawawezi kuendeleza basi.
Hapa wanauza madawa ya kulevya, watu wako ni wanawake wanatoka mianzini, wanatoka mjini, wanajaa hapa, si ndio? Hapa usubutu kupita hata saa moja, ukibaki kitu chako unapokonywa na kuchomwa hata kisu. Hapa sasa nafurahi na kufurahi kwa kuja huku kutoa hii nyumba hapa, maana tulikuwa hatuna amani kwa kupita hapa, yaani kupita hapa hatuna amani, wamejaa kingi.
Ya kipekee sana tumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea viongozi ambaye wanapambana nasi. Tuwashukuru jeshi la polisi kwa kuonyesha kupambana na kupiga vita, lakini mwisho niwashukuru Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa upambanaji wao ambao wanaonyesha kwa vitendo, si kwa maneno tu, kwani wanaweza kufika site na kushirikiana nasi leo mpaka kuhakikisha tunakomesha na swala hili. Lakini pia mwisho ni washukuru familia kwa kutoa ushirikiano kwa kipindi chote. Asante.